Bosi aliponiona akashusha nguo yake haraka na kujifunika. Mimi nikatoka mule ndani ya kile chumba na kutoka nje kabisa, nikarudi kwenye gari. Mapigo yangu ya moyo yakawa yanaenda mbio. Sikutegemea kabisa kama ningemkuta bosi wangu kwenye hali ile aliyokuwa nayo. Nikajiambia kwa hili bosi atanizingua sana, atakuwa amekasirika sana, atanifanyia kitu cha ajabu sana kwa jinsi ninavyomjua. Nikaanza kujilaumu kwa nini niliingia ndani ya kile chumba. Nikajilaumu sana. Nikajiambia hata kama ni kumkera, kwa hili nitakuwa nimeingilia sana uhuru wa mtu. Nikajiambia kwa hili hata mahakamani anaweza kunipeleka na kwenda kunishtaki. Nikajiambia nimekosea sana kufanya kile nilichokifanya. Lakini nikajiambia sasa bosi, urembo wote ule, pesa zote alizonazo, anakosa mwanaume mpaka kufikia hatua ya kufanya kile alichokuwa anakifanya. Yaani kweli alichosema bibi ni ukweli mtupu, mfadhaiko. Nikajiambia sijui itakuwaje, lakini ngoja tu niendelee kumsubiri. Baada ya muda nikaona mlango unafunguliwa. Akatoka mmoja kati ya wafanyakazi wa mule ndani, akaja moja kwa moja kwenye gari, akaniambia unaitwa na bosi. Nikamuuliza kwa mshangao na mshtuko, naitwa? Akaniambia ndio, boss anakuita. Nikamuuliza yupo wapi? Chumbani? Akaniambia hapana, yupo hapo sebuleni. Nikawa nina hofu sana. Lengo langu la kuleta nyodo ili kumkomesha bosi lote likawa limeisha, kwa sababu nilikuwa najiona kabisa nimekosea kwa kile nilichokifanya. Basi nikatafakari, mwisho nikajiambia sina ujanja, acha tu niende. Nikajiambia huyu amepata jambo na kunifanya niwe mpole. Basi nikapiga hatua kinyonge mpaka nikaufikia mlango, nikafungua na kuingia sebuleni. Kuingia nikamkuta boss amekaa kwenye kochi analia. Nikashtuka zaidi kumkuta analia. Nikajiambia du, hapa kesi imeshakuwa ngumu. Nikasimama mbele yake bila kusema chochote, ikiwa ni ishara ya kuitikia wito. Akawa ameinamisha sura chini analia. Ukimya ukawa umetawala tu pale. Mimi nimesimama namsikiliza na boss ameinama analia. Baada ya muda nikalazimika kumuita boss ili anione, lakini akawa ameinama anaendelea kulia tu bila kunijibu chochote. Nikamwambia nimeambiwa unaniita boss. Boss akawa analia tu bila kunijibu chochote. Nikajiambia hili la leo kweli nimeyatimba. Sasa hapa sijui imekuwaje na sijui ataamua nini. Nikawa nimesimama tu na yeye akawa analia tu. Mwisho akainuka bila kunisemesha chochote, akapiga hatua akapanda juu huku akiwa analia. Mimi nikawa nimesimama tu, sijui cha kufanya. Yule mfanyakazi aliyekuja kunifuata kwenye gari na kuniambia kuwa naitwa na boss, akaniuliza, kwani imekuwaje? Ulimfanya nini ulivyopanda chumbani kwake? Nikabaki kimya, sikuweza kumjibu yule mfanyakazi. Nikajiambia yani hili tukio limenifanya nimerudi kuwa Basatu yule yule wa mwanzo. Sijui bosi atachukua maamuzi gani baada ya hili kutokea. Nikawa sina raha. Nikajiuliza nimfuate juu chumbani. Nikajijibu yasije yakawa yale yale Bora tu nimsubiri kwenye gari. Nikajiambia hata huko kwenye gari nitakaa mpaka saa ngapi? Nikajiuliza maswali we. Mwisho nikaamua kwenda zangu tu kwenye gari. Nikawa nimekaa, nikajiambia kwa hili huyu ana uhuru wa kufanya chochote kile. Nimefanya kosa kubwa sana. Basi nikawa nimekaa kwenye gari kinyonge sana, huku kichwa changu kikitawaliwa na maswali, nini nifanye? Nikakaa mule kwenye gari, muda unazidi kwenda. Tayari ilikuwa ni saa 5:40. Nikajiambia hiki nilichokifanya nimeharibu sana. Badala ya kufanya asipoteze dili ya wachimba kokoto, sasa ndio atapoteza mambo yote aliyotakiwa kuyafanya leo. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajiambia au niingie tu ndani, nimfuate chumbani kwake, nikazungumze naye. Nikajiuliza nikienda, nikiingia, naenda kumwambia nini? Nikajiambia au nikamuombe msamaha. Nikajijibu kwa jinsi bosi alivyo, nikienda kumuomba msamaha, si ndio nitamkoma? Si ndio atanifanya anavyotaka? Nikajiambia acha tu niende nikamueleze madhara yatakayotokea kama hatoenda ofisini ndani ya muda. Basi nikashuka kwenye gari nikaelekea ndani kwa bosi wangu. Kuingia nikakuta wafanyakazi wake wakiwa wamesimama sebuleni kama wanajadili kitu. Waliponiona wakanyamaza, wakawa wananiangalia. Mimi nikapiga hatua nikapanda ngazi, nikaelekea chumbani kwa bosi wangu. Kufika mlangoni nikasimama, nikajiuliza hiki ninachofanya ndio kitu sahihi cha kufanya kweli, au ndio nitakuwa nazidi kuharibu? Nikajiambia bwana we, kama kuharibu nimeshaharibu, acha tu nimgongee. Basi nikagonga mlango, kimya. Gonga tena, kimya. Nikagonga mara ya tatu, kimya. Nikajiuliza nifungue tu niingie au? Nikaita bosi, kimya. Nikajiuliza ina maana hanisikii au ni vipi? Kidogo nikasikia mlango wa chumba kingine unafunguliwa. Nikageuka. Kugeuka alikuwa ni boss. Hakuwa kwenye chumba kile alichokuwa mwanzo. Alikuwa kwenye chumba kingine ambacho mlango wake ulikuwa kushoto. Alipotoka akawa amesimama ananiangalia huku analia kwa hasira sana. Nikajikuta tu nimemwambia boss, naomba nisamehe, haikuwa kusudio langu. Lengo langu lilikuwa ni kuja kukueleza kuwa kwa ratiba zetu za leo kama bosi, huku akilia akanikatisha, akaniambia naomba uondoke, toka, toka. Akawa anapiga kelele kwa hasira na ukali. Mimi bila kujibu chochote nikapiga hatua na kuondoka. Nikashuka chini nikarudi kwenye gari. Nikajiuliza sasa hapa nitakaa mpaka saa ngapi? Na hali ya bosi ndio hiyo, itakuwaje sasa? Nikajiambia yani sijui hata nafanya nini. Nikatafakari sana. Mwisho nikajiambia bibi yangu ni mshauri mzuri, na kwa kuwa ndio mtu pekee ninayezungumza naye kuhusu bosi wangu, basi ngoja tu nirudi nyumbani nikamweleze bibi kilichotokea. Nikawasha gari, nikatoka na gari ya bosi moja kwa moja nikarudi zangu nyumbani.
Ilikuwa ni majira ya kama saa 6 kasoro dakika chache sana. Nilipotoka tu kwenye geti la bosi, nikapigiwa simu na mwanasheria wa ofisi. Nikapokea. Kupokea akaniuliza, vipi, upo na bosi hapo? Nikamwambia hapana. Akaniuliza, ulionana naye? Nikamwambia ndio. Mwanasheria akaniambia tunamtafuta hatumpati, na wale watu wa kokoto wapo ofisini. Ana shida gani? Wewe umemwacha wapi? Nikamwambia mwanasheria nimemwacha nyumbani kwake. Nilimfuata kwa ajili ya kumchukua nije naye ofisini, lakini akagoma. Si unajua kinachoendelea kati yetu? Mwanasheria akaniambia okay, sawa, ngoja niangalie nampataje. Kisha akakata simu. Nikajiambia huko mambo yamesha kuwa magumu. Basi nikaendesha gari mpaka nikafika nyumbani. Kufika nyumbani nikamkuta bibi yupo nje anamwaga taka kwenye dustbin. Aliponiona akatabasamu, akaniuliza, vipi, bado ratiba ya bosi wako haieleweki? Nikamwambia bibi, we acha tu, hebu twende ndani tukaongee. Nikawa napiga hatua kuingia ndani. Bibi yangu akaniuliza vipi, huku na yeye akipiga hatua kunifuata. Sote tukaingia ndani. Tulipofika ndani nikaanza kumuelezea bibi yangu kilichotokea, kuanzia nilipofika kwa bosi mpaka nilipoondoka. Bibi yangu akaniambia, da, umekosea sana. Kwa mshangao nikamuuliza, nimekosea nini? Bibi yangu akaniambia, ungetumia fursa. Nikamuuliza, fursa gani? Bibi akawa anatikisa kichwa kusikitika, huku ananiambia, da, yani wewe bwana, kwanza ulikosea kutoka mule chumbani baada ya kumkuta anajichua. Usingetoka kabisa, ungebaki mule mule. Nikamwambia bibi, angeweza hata kuniua. Bibi akaniambia, unachekesha kweli wewe, mtu ashindwe kupata mwanaume wa kukidhi haja zake mpaka akaamua kujichua, ndio ataweza kukuua wewe? Unadhani kuua mtu ni mchezo nini? Unadhani ni kitu chepesi eh? Yaani wewe umefanya uzembe, umeshindwa kutumia fursa hiyo. Ilitakiwa iwe golden chance umalizane nayo. Nikamuuliza, ulitaka nifanye nini? Bibi akaniambia, wewe ulitakiwa ubaki tu mule ndani ya chumba. Najua kwa mwanamke tena mwenye haiba kama za bosi wako, kwa mfadhaiko alionao ni lazima ataona haya sana. Yaani ataona aibu kiasi ambacho hata kukuangalia hatoweza. Sasa wewe ilitakiwa utumie fursa hiyo. Nikamkatisha bibi, nikamuuliza, yani ulitaka nimtongoze kwenye mazingira yale? Bibi yangu akacheka, akaniambia, hivi kwani unavyojua wewe kutongoza ni nini? Nikakaa kimya. Bibi yangu akaniambia, ndio maana unajichanganya. Kutongoza ni kushawishi, na hapo ndio nyinyi wanaume wengi wa zama hizi mnapokosea. Ulitakiwa utongoze, lakini bila kuonyesha kama wewe unamtaka. Nikamuuliza bibi kwa mshangao, natongozaje sasa bila kuonyesha kama namtaka? Bibi akaniambia, katika mazingira hayo uliomkuta bosi wako, bosi wako hawezi kuwa mkali kwako, hawezi. Na uzuri ni mazingira ambayo hatoweza kumhadithia mtu yoyote yule. Ndio maana hata alipokuita akawa hana cha kuzungumza, Analia tu. Hapo kichwani alikuwa anaona kabisa jinsi hali ilivyobadilika, jinsi ambavyo amepoteza jeuri na kiburi chake chote mbele yako, tena kizembe sana. Nikamuuliza bibi, sasa ningemtongozaje bila kumuonyesha kuwa namtaka? Bibi yangu akaniuliza, ulimkuta anajichua na nini? Nikamwambia bibi, mimi naona aibu bwana, wewe jua tu alikuwa anajichua. Bibi yangu akacheka, kisha akaniambia, ulitakiwa ushangae, umuonee huruma kuwa ni kwa nini mwanamke mrembo, tajiri na yupo kwenye uraibu mbaya wa kijinga kama huo. Ulitakiwa hata ulie kwa kile ulichokiona. Hivi unadhani angekuona unalia baada ya kumkuta kwenye hali ile, angejisikiaje? Nikamwambia bibi, du, angeshangaa sana, angejiuliza ni kwa nini nalia. Bibi akaniambia, ewa, sasa hapo ndio ulitakiwa umweleze kuwa unalia kwa masikitiko makubwa ya kile ulichokiona. Haiwezekani mwanamke mzuri na tajiri kama yeye anakosa mwanaume, na ulitakiwa umjibu hayo sio kwa maneno tupu, kwa hisia na kwa vitendo pia. Halafu ndio ungeanza kumuuliza ilikuwaje akaingia kwenye ule uraibu. Asingeweza kukueleza, lakini ungekuwa umetengeneza sababu ya kuwa karibu naye katika kujichua kwake. Nikamuuliza bibi, kuwa karibu naye katika kujichua kwake kivipi? Bibi akaniambia, ungekuwa na nguvu ya kuliongelea hilo swala muda wowote ule, kwa sababu ungekuwa unafanya hivyo kama mtu anayetaka kutoa msaada na sio mtu anayemshangaa. Nikamwambia sasa ndio nimeshakosea, sijui itakuwaje. Bibi akaniambia bado muda upo, utatakiwa urudi tu pale pale nyumbani kwake. Nikamwambia amenifukuza kama mbwa, narudije? Labda kesho tena. Bibi akaniambia uliruhusu ufukuzwe kama mbwa. Nikamuuliza kivipi? Bibi akaniambia ulivyomkuta katika hali ile ya kujichua, wewe ukawa kama ndio wewe umekutwa unajichua, ukanywea, ukaona aibu wewe. Sasa taratibu jambo hilo likamfanya aanze kupata tena ujasiri dhidi yako, kwa sababu hata alipokuita ndani akawa analia tu, hazungumzi chochote. Bado na wewe ukawa kimya, huna cha kuongea. Uliruhusu unyonge, lazima yeye apate nguvu ya ubabe. Lakini ungefanya kinyume, ukamwonea huruma, ukaonyesha nia ya kumsaidia, angeendelea kuwa mnyonge kwako, na pengine angekuwa na shauku ya kuona ni jinsi gani ungemsaidia. Nikamwambia bibi, sasa yote hayo ndio hayakutokea, nafanyaje? Bibi akaniambia ndio urudi sasa nyumbani kwake ili yakatokee. Nikamwambia bibi, Bibi akaniambia nenda wewe ukamalizie kazi, umchukue mwanamke huyo. Uraibu huo dakika tu unaukata, na wewe ndio unakuwa mbadala wa kujichua kwake. Unakuwa umejihakikishia kazi hata baada ya hizo wiki mbili. Nikamwambia bibi, haya, ngoja nirudi tu nione.
Niliposema vile tu, simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni boss ndio anapiga. Nikamwambia bibi yangu, bosi ananipigia huyu. Bibi akaniambia nisikilize, pokea hiyo simu yake, halafu chochote atakachokuambia mwambie upo njiani unakaribia kufika nyumbani kwake, akusubiri mtazungumza utakapofika. Basi nikapokea simu. Kupokea nikasikia sauti ya mwanasheria akasema, lawyer hapa, upo wapi? Bosi amekutwa ndani chumbani kwake amekunywa sumu kutaka kujiua. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.